Kwa mujibu wake Gavana Ndeti, kuna kesi 36 za akaunti za benki za pamoja, kesi 14 zilizo na nambari za vitambulisho sawa ila pini tofauti za ushuru na kesi 28 za nambari sawa za malipo lakini zenye nambari tofauti za vitambulisho ambazo alizitaja kama wezi wa kaunti.
Audit task force, hapo ndiko mko na kazi. Ni wezi tu, thieves. While our children are fainting in school without food, you're getting a salary twice. Shame on you.
Ndeti alisema hatavumilia ufisadi huo katika kaunti yake na kwamba maafisa hao wanapaswa kukamatwa na sheria kuchukua mkondo wake. Gavana huyo alifichua kuwa kumekuwa na visa vingi vya malipo ya malimbikizi mengi, huku baadhi ya watu wakipokea posho maalum na za kupangisha.
Biggest war we have in Machakos County is about land. Tafadhali endeni mtengeneze na muangalie na recommendations. And I would recommend to you as a task force, co-opt some of the members, maybe one or two members who were in Saitoti task force and also the Karones task force in 2016. There are two reports that talk very clearly about Machakos County.
Pia ilifichuliwa kuwa baadhi ya watu chini ya 18 walikuwa wakipokea mishahara kutoka kwa kaunti na kesi 10 ambazo hazijasuluhishwa zaidi ya miezi 6. Alitoa wito kwa jopo kazi kufanya kazi yake kwa uaminifu na kutoa mapendekezo sahihi ili kupata kaunti ya Machakos.
Do your work. Let us make things better for our children. We already have enough problems with the climate change, and then resources are being wasted. Then where will our children be? The earth is not kind to them, and us with their resources, we are also not kind to them. Where will our children go? You have a responsibility.
Kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti hiyo Judas Mbithi ametoa wito kwa gavana pamoja na jopo la utendakazi kuwasilisha majina ya washukiwa hao na kuwa bunge liko tayari kupigana na hatua zote za ufisadi.
Sema tunamuunga mkono gavana wetu aendelee na kuchunguza hiyo kitu, na kama kuna mtu atapatikana, hiyo ni kinyume ya sheria, na sababu kuna zile institutions ambazo zimepatiwa huo uwezo wa kisheria na constitution yetu ama katiba yetu, tunaomba pia wao waingilie, ndio wale ambao wanahusika wachukuliwe ile hatua ambayo inastahili. Public Service Board. They also, because I believe they are the custodians of all the employees, they have the records of every single employee in the county. They also need to wake up and ensure that what is contained in their record, it is true reflection ya ile kitu ambayo iko Machakos. Otherwise, tukizunguka tuzunguke tuzunguke, the blame baadaye itakuja kwa watu wa Public Service Board.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.